Mwezi 17 Ramadhani, tarehe hii ni tarehe adhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu, tarehe inayoambatana na mwezi 17 ndani ya Ramadhani ni tarehe azizi mno, na kila ikipita kila Muislamu inampeleka mbali sana kuyakumbuka mambo makubwa yaliyosababisha mpaka leo Uislamu ukatufikia sisi Zanzibar. Laitani si matukio hayo, Mwenyezi Mungu kupitisha hukumu yake na ushindi, leo tusingekuwa tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na ndugu zetu Waislamu waliokuwepo pamoja na Mtume siku hiyo, waliuhami Uislamu, ukaja kwetu Uislamu baidau naqi la ghubara alayhi, msafi hauna vumbi. Fa'tanaqanahu, sisi tukaukubali, na hapa tumekaa hatukukalishwa na lolote isipokuwa Uislamu huo. Sasa kulitokea nini mwezi 17 Ramadhan katika mwaka wa pili Hijria? Ndugu zangu Waislamu, niazimeni masikio yenu kwa siku ya leo, tutaje baadhi ya tukio kubwa lililotokea mnasaba wa siku kama ya leo. Tena tukio hilo lilitokea siku ya Ramadhani ya 17 Ijumaa. Na Ijumaa kwa mujibu wa sisi Waislamu wa inaingia usiku wa Alhamis, lakini imepitana kidogo tu na siku ya leo. Leo ni Jumamosi. Tukio hilo lilitokea siku ya Ijumaa, ilikuwa linafanana mno kwa siku ya leo. Tukio hilo ni tukio la vita vya Badr, vita ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye wala askari wake hawakuvitarajia. Ghazwa ni vita alivyopigana Mtume. Saria ni vita ambavyo Mtume alipeleka jeshi, na wanachuoni wa historia wanasema Mtume aliwahi kupigana vita zaidi ya 27 ghazwa, na alipigana saria kwa kuwatuma wanajeshi saria zaidi ya 47. Na vita miongoni mwa vita vikuu ni vita vya Badri na vya Uhudi na vya Khandaq na vya Hunain na vya Tabuk na Bani Quraidha na Bani Mustaliq. Hivi ni vita katika vita kuu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amevishuhudia. Katika vita hivi ni vita 9 alipigana, alishiriki yeye mwenyewe ndani akibeba upanga, na alikuwa akionyesha ushujaa wa hali ya juu. Watu wengine tukimzungumza Mtume kwamba alikuwa anapigana, nyoyo zao zinakuwa zinawapa taswira, alikuwa anapigana vipi? Na mtu akipigana lazima atakuwa na hasira, mtu akipigana lazima atadhihirisha mambo ya ushujaa. Na tunavyosomewa na Qur'ani kwamba Mtume alikuwa na huruma. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Allah anasemaje? Harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Picha hizi mbili utaziekaje sawa baina ya Mtume na kamata upanga, na huku Mwenyezi Mungu anasema yeye ni rahim, mwenye huruma, mpole, mcheshi. Mtume alikuwa na huruma mahala pake pa huruma, na Mtume alikuwa rahimu mahala panapohitajia huruma. Mahala pa ukali Bwana Mtume alikuwa hana maskhara na alikuwa shujaa. Sayyidina Ali anasema kana alqaumu idha laqiya alqauma washtadda alba'su, watu walipokuwa wakikutana na maadui Waislamu Na vita vikawa vikali. Ittaqaina birasulillah, ngao yetu ilikuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Angalia Ali anamsifu vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakuwa mtu soft, mkono wake laini, kazi yake kutizama sura yake tu, hamu yake asubuhi ajione ni mzuri kiasi gani katika kioo. Hapana, ilikuwa wakisimama watu wajhan biwajh, watu wote walivyokuwa wanauoga, kunna yattaqina birasulillah, ngao yao ilikuwa Mtume, wanakimbia nyuma ya mgongo wake. Mara nyingine anasema fala nara ashja'u nnasi bi'a'daihi minhu, hatujawaona kuona mtu shujaa mbele ya maadui zake kuliko Mtume Muhammad. Alikuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa vita vya Badri vilivyopigwana katika mwezi wa 17 kama tarehe ya leo, ilikuwa ni lazima tuvitaje kidogo, tujikumbushie mambo makubwa kama yale yaliyopita. Mtume alikaa Maka kwa muda mrefu, hagombani na mtu, hapigani na mtu, na Waislamu wakibughudhiwa ashadda albaghdha, lakini akiwaambia msirudishe ngumi, msirudishe upanga, msirudishe teke, kaeni kimya, kwa sababu Mungu hajanipa ruhusa tupigane nao hawa. Kuna baadhi ya watu wanasema Uislamu umeenea kwa sababu ya upanga. Intashara alislamu bisaif, Uislamu usingeenea, lakini watu walikamatiwa upanga, ikabidi hawana jinsi, lazima waseme naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana, Uislamu haukuenea kwa upanga. Uislamu ulienea kwa dawa. Uislamu ulienea kwa makarimul akhlaq. Bwana Mtume alipopeleka barua Misri kwa Muqawqis, kiongozi wa Misri, kwamba aslim taslam, silimu utasalimika, utapata ujira mara mbili, na kuahidi utapata pepo kama mbingu na ardhi upana wake. Muqawqis aliyaona maneno ya Mtume ni maneno maakuli, akasema sijawahi kuona katika ardhi hii mtu anasema maneno ya busara kama huyu. Sasa mimi nitampelekea zawadi. Akachukua asali akampelekea zawadi, akachukua daktari akampelekea ni zawadi, akachukua jariyatain, watumishi wawili wa kike, akampelekea Bwana Mtume Muhammad kama ni zawadi, akachukua na kipando ngamia akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni zawadi. Sasa cha kushangaza, watoto wawili wa kike au wasichana wawili waliotumwa kama zawadi kwa Mtume, njiani walisilimu kabla ya kufika kwa Mtume. Sayyida Maria al-Qibtiyya ambaye ilikuwa ni milkul yamini ya Bwana Mtume aliyemzalia mtoto anaitwa Ibrahim, na Sayyida Sirin ambaye ilikuwa ni ndugu au dada wa Maria al-Qibtiyya, walisilimu njiani. Walipofika kwa Mtume, Mtume aliwauliza, malladhi dafa'akum ila al-Islam, ni kitu gani kilichowaleta katika Uislamu hata hamjafika kuniona mimi? Maria al-Qibtiyya radhiyallahu anha akasema, laqad arsalu ma'i rijalan min ashabik, nilipokuwa njiani niliandamana na msafara, kiongozi ni mmoja katika sahaba zako. Walivyokuwa wakiamiliana nami njiani, heshima yao kwangu na ndugu yangu, laqad kanu ashadda hirsi min ikhwati, walikuwa wananiheshimu hata kuliko ndugu zangu nyumbani. Faqultu fi nafsi, nikajiambia katika nafsi yangu, e Maryam, inna alladhi rabba haulai la yumkinu an yakuna rajulan adiyan innahu rasulun min Allahi haqqan wa sidqa. Aliyemlea huyu anayeniheshimu hivi, haiwezekani kwamba ni mtu wa kawaida, huyo atakuwa ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo lilonifanya mimi nisilimu. Maria al-Qibtiyya alisilimu kuziona tabia za sahaba tu aliyelelewa na Mtume Muhammad. Uislamu haukuenea kwa upanga abadan. Sasa kwa nini Uislamu ulitumia upanga? Baadama nkasara alqalam, baadama qata'u lisan, makafiri walipoukata ulimi na kalamu kuvunjika ya hiwar na dhulma kuzidi, ndipo amri ya upanga kutolewa ikashuka.
Allah anasema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Udhina, Allah anasema udhina, wamepewa ruhusa waumini kwa sababu wamedhulumiwa. Wamepewa ruhusa ya nini? Ya kupigana, watoe upanga, waue watu na wao kama wanavyouawa. Udhina lilladhina yuqatalun, wamepewa ruhusa wanaopigwa vita, yani wamepewa ruhusa Waislamu kupigana vita kama wanavyochokozwa na wao warudishe mapigo. Likulli fi'lin raddu fi'l. Makafiri walipozidi kipimo cha dhulma, ikaja amri na nyinyi piganeni nao, lakini wakikufanyieni uadui, fanyeni uadui kwa kadri ya uadui waliowafanyia. Wakikutendeeni jambo lolote baya, lipeni kwa kadri ya ubaya wao, msizidishe zaidi ya ubaya wao. Basi hii ilikuwa ni amri sasa kwamba green light, pigana Muhammad, kwa sababu wameshakaa muda mrefu Maka bila ya vita. Amekuja Madina bado wanachokozwa tu, mali zao zote wamezichukua makafiri Maka. Mtume hana nyumba, hana chochote, nyumba zote wamezimiliki wao. Mali za masahaba walivyohama, mtu akichukua mali yake anaambiwa la ataitana saaluka, ulikuja hapa huna mali, kama unahama hama peke yako, mali wacha hapa hapa. Kwa hiyo mali za Waislamu zote wakawa wanazo makafiri. Na hatuwezi kufanya jambo bila ya mali, hatuwezi. Kuna baadhi ya watu wanasema mali ni mtihani mkubwa, alafu wanatafsiri mali kwa njia ambayo kwa hakika sio sahihi. Ni mtihani, hawaubainishi mtihani huo ni mtihani kiasi gani. Lakini mali ina umuhimu mkubwa. Kama si mali tusingekaa katika msikiti mzuri huu tukawa tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Na Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, nimetangaza biashara. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bimadha biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mpigane jihadi kwa vitu viwili, nafsi zenu na mali zenu. Mali ina umuhimu wake katika jamii. Ndio mshairi wa Misri Hafidhu Ibrahim anasema bil ilmi wal mal yabni nnasu mulkahum, kwa elimu na mali ndo watu hujenga dola yao. Lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali, dola haijengwi na ufukara wala ujinga. Vitu viwili hivi vinabomoa dola, ujinga na ufukara. Lazima dola ipate mali ijenge dola yake, lazima dola ipate ilmu ijenge dola yake, na lazima jamii iwe na elimu ipate kufaulu, na lazima jamii iwe na mali ipate kwenda mbele. Bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum. Ujinga abadan. Nasema aljahlu yahdimu baita alizzi washaraf, ujinga unavunja nyumba iliyotukuzwa. Walilmu yarfa'u baita la imada lah, na elimu inajenga nyumba ambayo nguzo haina. Hivi vitu viwili lazima watu wavieleze vizuri mbele ya umma. Sio kwamba Muislamu asitafute hela, asitafute pesa, asifanye biashara. Tutawapiga vipi vita hao? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, siku miongoni mwa siku akasikia kuna msafara wa makafiri Makuraishi wa Maka unatoka unakwenda zao Sham kwa ajili ya kwenda kuchukua biashara. Mtume akasema msafara huo ni mali zile zile zetu walizozichukua, kwa hiyo tuna haki ya kwenda kurudisha mali yetu. Nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, kuna watu wanashabihisha jeshi la Mtume kama maninja waliokuwa katikati ya njia, kazi yao kuiba mali. Hawajaisoma historia ya Mtume vyema, na watoto wetu hawana busara njema kama hawajapitia katika history ya Bwana Mtume Muhammad wakamjua. Unajua mtu akipita hapa akikusalimia asalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam, utakuwa unaitikia huku unasinzia sinzia. Lakini baadaye akikuuliza unajua nani alikuwa mkia? Hapana, simjui.
Humjui na yule ndo waziri kiongozi hivyo wa Zanzibar. Ala, akipita tena asalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, unanyanyuka unamfuata, pengine atakupa mahela au atakupa cheo. Na haya mnayafanya kwa sababu mwanzo hukumjua ni nani yule, lakini ulipoambiwa ni fulani bin fulani ulikuwa active na nashit kwa sababu umemfahamu. Na hiyo ndio tabia ya mwanadamu, asiyemfahamu hawezi kumthamini. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumthamini Allah kama hatujamjua. Ndio maana Allah anasema fa'lam annahu la ilaha illa hu. Hatuwezi kumfahamu Bwana Mtume kama hatukumsoma katika historia alafu tukamjua tukampa thamani yake. Ndio maana kuna watu wanamtukana Mtume, hawamjui kiwango chake. Na ukitaka kumjua mtu lazima msome kwanza, mfuatilie. Naam. Imam Ali ibn al-Hussein Zain al-Abidin anasemaje? Anasema kunna nuallamu al-maghazi kama nuallamu sura min al-Quran al-Karim. Wazazi wetu walikuwa wakitusomesha vita vya Bwana Mtume, historia yake, kama wanavyotusomesha sura katika Quran. Zainul Abidin ni mwanawe Hussein, Hussein babake ni Ali, Ali babake ni Abu Talib, na huyu alikuwa ni mkwe wa Bwana Mtume. Zainul Abidin Ali ibn Abi Talib, Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein ni mjukuu, ni kitukuu cha Bwana Mtume. Anasema nini? Tulikuwa tukifundishwa maghazi, historia ya vita na wazee wetu, kama vile watoto wetu tunavyowapeleka chuoni wakasomeshwa abasa watawalla inna anzalnahu fi lailatul qadr, wapate kumtambua Mtume alifanya kazi gani, wapate kuwa na uchungu na hii dini ilikuja kujaje, wapate kumjua Mtume. Hawa wanaomtukana Mtume Ahmada Kalewa hawamfahamu Mtume, wangemsoma katika historia wangeliheshimu jina lake. Naam, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alifanya makubwa. Muhammad ibn Saad ibn Abi Waqas, hivi ni vijukuu au watoto wa masahaba. Naye anasema kuhusu hii maghazi, vita na historia ya Bwana Mtume, anasema kana abi yuallimuna almaghazi wassaraya, baba alikuwa anatukusanya kisha anatutolea historia za vita vya Mtume na vile ambavyo hakuhudhuria mwenyewe. Thumma yaqulu lana, kisha alikuwa akituambia ya abnai hadhihi sharafu abaikum wa ajdadikum, wanangu, huu ndio utukufu wa wazee wenu. Fala tudayi'u dhikraha, ukumbusho na kumbukumbu yake msije mkaitupa. Wazee wenu hawasingetukuka ila kwa haya, hii historia hii. Wazee wenu wamekuwa bora kwa sababu ya historia hii, basi msiitupe. Tulinyanyuliwa na historia hii, nanyi mkitaka kunyanyuliwa muisome historia hii na ikae katika nafsi zenu. Si vibaya kama mzazi atakuwa na kitabu cha Khulasatun Nuri al-Yaqin nyumbani kwake, akawa anawasomesha watoto wake, anawaeleza kuanzia mtume alivyozaliwa mpaka bwana mtume alivyokufa, kidogo kidogo, kwa usahali, kwa bayani, kwa lugha ya watoto, wapate kufahamu mtume ni nani. Hawatokwenda wanamtukana mtume, wanamkebehi, wanamkejeli. Mtume anasema qumu, simameni. Wapi ya Rasulullah? Iru Quraishin tantaliqu ila Sham fiha amwalukum la'alla Allah an yughnimukumuha, nyanyukeni, nendeni mkaukabili msafara wa Makuraishi, ndani kuna mali. Na huu msafara ulikuwa mzito, na mtume alikuwa qaidul a'la, komanda. Zote mbinu za kivita alikuwa nazo. Muradi wake hapa, kana yuridu an yudhifa Quraishan iqtisadiyan. Bwana mtume alikuwa anataka kuvunja backbone ya Makuraish waliomkera wakamfukuza, wanataka kuivuruga dini yake, anataka kuwadhoofisha financially, economically, kiuchumi. Na ukitaka dharba ya mwanzo kumuumiza mtu, mmalize kiuchumi. Na ndio maana tunaona katika ulimwengu leo Nchi kubwa kubwa zinaonea nchi ndogo ndogo, au zile nchi zinazokuwa zinazihusudu kwa kuziwekea vikwazo vya kiuchumi. Iraq isingeifika hapa tunapoisikia kwenye matelevishen na kuiona baada ya kuwekewa vikwazo vya kiuchumi mpaka hakuna mtu anatamani kwenda Iraq. Hakuna mtu anatamani hata mtu wake aende huko. Vikwazo wakadhoofisha uchumi, watoto wanakufa, hali mpaka imekwenda imefika hapa. Na mtu yoyote ukitaka akutii awe amesarenda, malize kiuchumi. Na nchi zetu zilivyokuwa maskini zimekubali kubururwa na wakubwa kwa sababu zinahitaji lukmatu aish. Yule mbwa akiwa na njaa huwa anamwandama bosi wake popote anapokwenda, lakini akimwambia bana njoo twende, haondoki kwa sababu kishashiba na anaweza kukutafuna mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona mbali, tukiukamata msafara huu, mali walionayo ikawa mikononi mwetu, tumewamaliza. Wakatoka watu 319, katika riwaya 314, katika riwaya 313, ni riwayat mukhtalifa. Alhasil, walitoka watu 300 na kidogo, kwa sababu lengo walijua ni kwenda kukamata msafara ambao una mali kutoka Maka unakwenda Syria kwa ajili ya biashara na utarudi. Mungu atuchukulie ngawira zetu, ghanima zetu. Hatuna kitu sisi, vitu vyetu vyote wamevichukua wao, ile haki yetu. Mtume alipokwenda Fathi Maka, maana hii Ramadhani kulitokea matukio makubwa mawili ya vita, Ghazwatu Fath na Ghazwatu Badr. Ghazwatu Fath katika mwaka wa 8 Hijria, ambapo Mtume alipoingia Maka, Wakuraishi walimwambia njoo nyumbani kwetu, utashukia wapi? Mtume hana mahala pa kushukia. Anaulizwa, aina tanzilu ya Rasulullah, utashukia wapi, utalala wapi? Akasema, wa aina anzil, nilale wapi, nishukie wapi? Akhadhu dari wa mali wa kulla ma amliku, wamechukua nyumba yangu, mali zangu, kila nilichokimiliki wamechukua wao, nitashukia wapi? Sina mahala pa kushukia. Lakini Mtume alikuwa na mahala pa kushukia. Akawaambiaje? Insibuli khaymata amama qabri Khadija, niekeni hema, nijengeni hema, nisimamishieni hema mbele ya kaburi ya mke wangu Khadija. Mtume alikaa mbele ya kaburi ya Bibi Khadija. Fathi Makka, siku kama siku ya uhuru, siku ya celebration, watu wana furaha, hana mahala pa kukaa. Mtume anasema pigeni hema mbele ya kaburi ya Khadija. Anataka kuwaonyesha watu wote kwamba huyu mwanamke anayelala hapa, ushindi huu tumeshirikiana naye, nisingefika hapa. Behind every successful man there is a woman. Huyu ndo nimefika hapa. Amelala pale Rasulullah. Sasa hivi vita vya Badri, lengo ilikuwa ni msafara tu, wala sio vita, wala sio vita. Lakini mshairi wa hikma anasema, ma kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu, sio kila anachokitamani mwanadamu hukipata. Tati riyahu bima la tashtahi sufunu, mara nyingine upepo uvuma sehemu ambayo jahazi halitaki kwenda huko. Jahazi linataka kwenda Pemba, upepo unavuma kwenda Unguja. Kwa hiyo jahazi lazima litapelekwa na upepo kule ambako upepo unataka. Mara nyingine mtu halipati kila analolipata, analolitaka, hupata analojaliwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hapa lengo la Mtume ilikuwa ni msafara na mali zao. Wakatoka watu 314. Wengi wao walikaa majumbani, kwa sababu kila anayeambiwa kwani kuna nini, hakuna uwajibu wa kutoka. Atakayekaa nyumbani hapati dhambi, kwa sababu Mtume katuambia kuna msafara tu, na msafara wenyewe una watu wangapi? 40 rajulan, ni watu 40 tu. Katika vigogo wa Makuraishi yupo mmoja tu anaitwa Abu Sufyan, yeye ndo anaongoza huu msafara. Sasa watu 300 si wanatosha? Ni zaidi ya wanaotosha, kwa sababu wale ni 40 msafara wao, na hawa walionyanyuka pamoja na Mtume ni watu 314. Kwa hiyo hawa ni wengi kuliko wale. Kwa hiyo wengi wao walikaa majumbani, hawakutoka pamoja na Mtume na hawakulaumiwa. Akatoka Mtume, Sayyidina Abu Bakri, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman hakutoka kwa sababu mkewe Ruqayya alikuwa anaumwa sana. Hawakatoka na wengineo pamoja na Bwana Mtume. Tena vipando ilikuwa ni 70 tu vipando vyao, yani farasi wawili na ngamia ngamia, vipando vinginevyo asiyekuwa farasi 70. Farasi ni wawili tu, farasi wa Sayyidina Zubair ibn al-Awwam na safari wa Miqdad ibn Amr, farasi wawili. Sayyiduna Rasulullah akaondoka Makka anakwenda Badri. Badri ni sehemu ndogo tu, chini ya maili 40 wanakwenda huko. Na asingekwenda, aliwatuma watu, mmoja anaitwa Said ibn Zaid na Zaid ibn Haritha. Kazi yenu nyinyi, huu msafara utapita lini? Ukipita njoni mtupe habari. Mkisikia habari zake, maana zamani hakuna muwasalati au muttasilat, communication, itisalat, tayari wanakuja, hapana. Lakini leo unabonyeza digital, unasikia, unapata habari. Maendeleo makubwa haya. Lakini wakati huo mtu anatumwa na kwenda kufanya uchunguzi, alafu analeta habari, takrir, report. Wanakuja siku fulani na hesabu zangu zinaniambia siku kadhaa watapita mahali kadhaa. Kwa hiyo mtume akapata information kwamba hilo jeshi au huo msafara unakuja kutoka wapi? Makka, unakwenda zake Syria. Yani mtume wakati huo alikuwa Madina, hakuwa Makka, alikuwa Madina, anakwenda zake Badri. Makuraishi ndio walikuwa wanatoka Makka wanakwenda zao Syria, na mpaka wapite njia hiyo ili wafike zao Syria, wapitie na Madina. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaondoka kulifuata ili alivamie, lakini kwa bahati mbaya wanafika kama leo, wanaambiwa msafara ulipita jana, wakalikosa jeshi la watu 40 au msafara wa watu 40. Wamepita hivi punde, wakarudi. Lakini wakawa wanatafuta habari tena wakati wa kurudi. Kawaambia sasa wasikupiteni kama walivyokupeni mara ya mwanzo kukupiteni, jitahidini mukamata msafara huu kwa mara ya pili, usishindwe, jitahidi mara ya pili uhakikishe target imepata. Wale wale wakalisubiri jeshi la watu 40 na msafara wao, mali zimebebwa, ilikuwa ni mali za kulisha Maka nzima. Kila aliyekuwa tajiri wa Maka ana mali zake pale, maana walikuwa wanatumwa jopo la watu kama vile sisi tunavyowatuma watu wakienda Dubai na Thailand na China, na wewe nipe hii, chukua hii pesa hii, nunulia hiki. Na wao watu walikuwa na hii utanunua hii, utanunua hii, utanunua hii, utanunua hii. Basi mali nyingi wanazo wao. Abu Sufyan na yeye akapata habari, kwa sababu nao walitonywa, walipewa mani leakage kwamba kuna jeshi la Muhammad linaufuatilia msafara, kuna ala hadhar, tahadhari mno, hizi mali wakizihodhi wao mmekwisha economically. Kama leo nchi zinavyouawa kiuchumi. United Nation ipo, lakini wala hairuhumu wala hairehemu vijinchi vidogo vidogo, inahukumiwa kama remote control na nchi kubwa kubwa. Sasa walipokuwa wanarudi, Sayyiduna Rasulullah akapata habari kwamba wakati huu mkifika mahala fulani mtakutana nao. Na Abu Sufyan akapata habari kwamba hatari iliyoje, jeshi la Muhammad linatusubiri. Akamtuma bwana mmoja kafiri mwenzao anaitwa Damdam ibn Amr, akamwambia haraka, tangulia, piga mbio farasi wako huyu za kufa na kupona, nenda Maka katoe habari tena, tangaza, waambie vimeanza vita. Usiwaambie tunavamiwa, waambie vita tayari, mali zenu, waambie maana mali, wasitutizame sisi, watizame pesa zao. Angalia namna ya kuwahamasisha watu.
Hapa sisi tukifa hakuna neno, lakini pesa zao na watoto wao zote ziko humu. Muhammad akiuchukua msafara huu tumekwisha. Kimbia! Akapiga matumbo ya farasi wake mpaka Makka. Tena alipofika akachana nguo zake, yani kama kapigwa mapanga. Alafu farasi wake akamchana kidogo, akawa anatoka damu, akaanza kupiga kelele, jamani, mali zenu adrikuha, adrikuha, nendeni mkaziwahi mali zenu. Muhammadi, Muhammadi tayari kisha uvamia msafara. Walitoka watu 1000 wakiongozwa na Abu Jahl. Huyu Abu Jahl jina anaitwa Amr ibn Hisham, alikuwa ni mtu ambaye anaona mbali, mpaka Mtume alitamani angekuwa Muislamu. Na miongoni mwa dua zake Mtume aliomba dua hasa akasema, Allahumma a'izza al-islam bi ahadi al-umarain, ya Rabbi upe nguvu Uislamu wetu kwa kusilimu hawa Umari wawili, japo mmoja wao Umar ibn al-Khattab au Amr ibn Hisham. Mtume alitamani Abu Jahl angesilimu kwa sababu alikuwa na ra'yul masmu, akisema neno anasikilizwa. Alikuwa akiwaamrisha watu japo ingieni hapa katika tundu la Burukenge, wataingia. Alivyokuwa na ufasaha wa kusema na alikuwa na personality mbele ya watu wake. Na Mtume akasema huyu akisilimu, huyo watasilimu wote hawa, na Umar ibn al-Khattab. Lakini watu walikuwa wakimkatia tamaa Umar, watu wakiwa na busara, labda Abu Jahal siku moja, lakini umdhania ndiye, kumbe si. Kuna bwana mmoja akasema hasa Umar kasilimu, yuko mwingine pembeni akasema wallahi lan yuslima hatta yuslima himaru al-Khattab, na hapa hatosilimu Omari, labda punda wote wa Khattab wasilimu. Wakisilimu punda naye atasilimu. Yani muhali, impossible, hawezi kusilimu. Lakini Omar alisilimu, Uislamu ukapata nguvu. Abu Jahali yeye ndo hakusilimu, lakini Mtume alitamani angalau angesilimu. Tayib, walitoka vigogo wa Kiquraish, Amr ibn Hisham, Bukhturi ibn Hisham, Utba, Shaiba ibn Rabia, Walid ibn Utba, Umayya ibn Khalaf. Hawa wote ni katika vigogo wa Kikuraishi, wameondoka nchi yao wanakwenda kuhami mali zao. Kufika Abu Sufyani anakutana na jeshi la kutoka Maka la watu 900 mpaka 1000, huku msafara vile vile kidogo tu ukapishana tena. Bwana Mtume hakukutana nao, wakaukosa. Waislamu wakasikitika sana, na wao pia walikuwa natamani wazipate mali, kwa sababu mali kuna izza, ndani ya mali kuna izza. Yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu walillahi khazainu samawati wal ard. Angalia hazina za mbingu na ardhi ni zake. Wao walikuwa wanasema msitoe mali kumpa mtume na Waislamu, msitoe mali, wacheni wafe njaa. Wanasema walillahi khazainu samawati wal ard walillahi alizza walirasulihi walilmu'minin. Nguvu anayo Mungu na mtume na Waislamu, na nguvu moja katika nguvu, mali ni nguvu, izza. Kwa hiyo Waislamu wakabweteka, kwa itakuwaje? Tumeukosa msafara ulikuwa umejaa mali. Lengo letu sisi tuzipate mali hizi tukahuishe maisha yetu. Tumefika Madina hatuna kitu. Lakini Mungu alikuwa anapanga mambo mengine. Wao wanataka hili, Mungu anataka hili. Abu Sufyani akamwambia Abu Jahl, irji'u, irji'u, rudini nyumbani. Laqad kafakumullah, Mungu wenu ameziokoa mali zenu, hakuna haja tena ya vita. Rudini, rudini, tumeokoka, mali zinapelekwa. Angalia na wasihi, twendeni nyumbani Maka, mali imepona na ilikuwa lengo ni mali na wametukosa, twendeni. Abu Jahl akasema, nani hapa? Harudi mtu leo hapa. Lan narjia hatta narida Badran, haturudi mpaka tufike katika kisima cha Badr. Na Badr ni kisima, ndio vita vya Badr. Na Badri ni mtu akiitwa Badr ibn Harith aliyechimba kisima hiki. Sasa kisima hiki kimepata jina lake Badr ibn Harith. Hapa kulikuwa kuna maji matamu sana.
Na wengine walikuwa ikifika mwezi unauona ndani ya kile kisima unavyong'ara kwa maji yalivyokuwa safi. Ndio pia lengo la kuitwa Badr. Akasema wallahi lan nauda ila buyutina hatta narida badran fanat'imu at-ta'am wa nashrabu al-khumur wa tughanni alaina al-qiyan afu minna al-arab. Abu Jahl anasema haturudi nyumbani mpaka tufike Badr, tule chakula, najzir, tuchinje, na nanharu al-juzur, tuchinje ngamia wetu tule, tupike vyakula, wanawake wacheze, tunywe pombe, wapate kujua kwamba kweli mabwana wakubwa wamekuja hapa, wasikie habari zetu